Time is over.
Anatangaza kwamba wakati umekwisha.
What happened?
Kunatokea nini?
What happens?
Kunatokea nini?
Could that be so now?
Ndivyo ilivyo sasa.
Brethren, the only things,
Fikiri sana.
if it is, why the pyramid is covered by the seven thunder.
Kama ndivyo ilivyo, basi ile piramidi tayari imefunikwa na zile ngurumo saba.
Si wanakataa ngurumo saba? Hii hapa ndio ngurumo saba, na hiki kichwa ndio ngurumo saba, na hii ngurumo saba ndio imefunika piramidi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kukataa ngurumo saba unamkataa Yesu.
Amina. Yes, sir.
Oh.
Is rejected the seven thunder, is rejecting King Jesus Christ.
Kukataa ngurumo saba ni kumkataa mfalme Yesu Kristo.
Is dead.
Je, hivyo ndivyo?
Is dead.
Umekufa.
You are dead.
Umekufa.
Is dead.
Unakufa.
Church is dead.
Hilo kanisa limekufa.
You are dead.
Na unakufa.
Read it again sentence.
Tunarudia sentence tena. Hallelujah.
Time shall be no more.
Hakutakuwa na wakati tena.
He announces that time is over.
Anatangaza kwamba wakati umekwisha.
What happens?
Kunatokea nini?
What happens?
Kunatokea nini?
Kwani that is so now.
Ndivyo ilivyo sasa ndugu.
Brethren, sorry things.
Hebu fikiri sana.
If it is, then the pyramid is covered by the seven thunder.
Kama ndivyo ilivyo, basi ile piramidi imefunikwa na ngurumo saba.
Brother Branham the British the message.
Ngurumo, ndugu Branham anahubiri ujumbe.
Sio ndugu Coleman anahubiri.
Hallelujah.
Mlete yule mchungaji wako naye anakuambia hizo ngurumo saba usiziamini.
Yes sir.
Watapewaje? Mke ndiye anayelipa siri.
Yes sir.
Mke ndiye anayepewa hatimiliki ya shamba.
Hey.
Mke ndiye anayepewa hatimiliki ya nyumba.
Yes sir.
Hatimiliki apewa ndugu wa mume.
Ah ah.
Hatimiliki apewa mtoto wa kwanza.
Ah ah.
Mke ndiye anayepewa hatimiliki. Na hatimiliki ya kike ya Roho Mtakatifu. Mke ndiye anayepewa.
Amen.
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 Amen. Yes sir.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Kwamba jiwe la kichwani ni ngurumo saba.
Amen.
Amina.
Yep, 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 yep. Ah.
That's how the Lord.
Amen, amen, amen.
That's how the Lord.
Amina Bwana.
Ndio hivyo sema Bwana.
Hii ni hivi asema.
Bwana.
Bwana.
Sio ngurumo saba ni Yesu. Jina neno Yesu ni jina la ukombozi.
Amina.
Yes sir.
Jina Yesu, ngoja niwape revolution. Jina maana Yesu ni Mungu pamoja na wanadamu.
Amina. Yes, sir.
Ana majina saba ambatani ya haya.
Amina.
Lakini wakati wa bibi harusi haitwi Yesu. The capstone is the seven thunder.
Anaitwa jiwe la kifuniko ngurumo saba.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Next Satan.
Tange shetani
Shetani alikuwa amekulia njiani.
Yeah.
Anaambia yao ni mahubiri ya Coleman.
Mm.
Mimi hapa sisomi Coleman.
Mm.
Mimi nasoma ujumbe wa William Marion.
Bwana.
Amina.
Je, hii ndio ukitaka kuelewa muhuri wa saba ulifunuliwa wapi?
Mm.
Hii ndio ishara ya mwisho.
Mm.
Amen.
Ukitaka kuelewa baragumu ziko wapi? Ishara ya mwisho.
Amen.
Usisome kama gazeti. Ukikaa na Moabu atakuambukiza wa Moabu. Na hatutaki kutembea na Moabu leo. Tunataka kutembea na watu wa rohoni.
Amen.
Yes sir.
Wangapi wako tayari kutembea na watu wa rohoni? Wangapi wanaamini huu ni Branham?
Yes sir.
Amen.
Wangapi wanaamini?
Amen.
Give me Lord man of praise.
Ndio Bwana Yesu makofi ya sifa.
Amen. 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 Amen.
Usiogope kujiitwa Son and the Son, Son and the Seven Thunder.
Amen. Amen. Amen.
Usiogope kuitwa ngurumo saba.
Fear not the seven thunder.
Usihofu.
Hallelujah.
Haleluya.
Paragraph 373.
Kifungu cha 373.
373. Brother Branham said, you remember the pyramid message.
Amen. Nakumbuka ujumbe wa piramidi?
Akaweka alama ya ulizo. Hiyo gazeti, brother. Read it again sentence. You remember the pyramid message? Question mark.
Mnakumbuka ule ujumbe wa piramidi?
Ujumbe wa piramidi nini? Ni ngurumo saba.
Kwa hiyo ina maana kuna ujumbe kwa ajili ya ngurumo saba. Say amen.
Amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Maana ulizo ni kwamba unaelewa, kama uelewa unasema mimi sijafanya nini? Sijaiona. Kwa hiyo waulize kwamba bibi harusi ana ujumbe, watakwambia a a. Watakwambia kulingana na ujumbe wa ujumbe wa Seven Church Age wakati wa Laodikia, anasema bibi harusi atanena ambayo yamekwisha kunenwa. Ndiyo. Bibi harusi hapa ananena kuna ujumbe wa piramidi, na ujumbe wa piramidi ni ujumbe wa ngurumo saba. Analiona Branham amelinena na analishika na analinena bila woga, bila nini,
Amen.
Woga.
bila nini, bila toshishi yote.
Woga. Amina.
It is the capstone.
Ndio kifuniko.
What did it do?
Ilifanya nini?
The Holy Spirit carpet of the individual.
Hey, Roho Mtakatifu alimweka kifuniko mtu binafsi.
Hivi Roho Mtakatifu anawekewa seven church age. Roho Mtakatifu anawekewa seven virtue, seven color, seven rambo, Joseph perfection, seven thunder uttered the voice.
Saba. Saba. Ndio saba za nguvu. Ukamilifu wa Yusufu. Ngurumo saba zinatoa sauti zao.
Roho Mtakatifu, the capstone, the seven thunder.
Roho Mtakatifu, jiwe la kifuniko ni ngurumo saba.
The Holy Spirit, the seven thunder.
Roho Mtakatifu ni ngurumo saba.
Kama Bwana ni ngurumo saba na wewe ni ngurumo.
Saba.
Amen.
Kama Bwana ni Roho Mtakatifu na wewe ni Roho, the mind of Christ.
Mtakatifu. Nia ya Kristo.
The mind of Christ. Unakuwa na nia ile ile ambayo aliokuwa nao nani?
Ile nia ya Kristo.
Amen.
Hebu achaneni na fundisho la Moabu, tutembee na watu wa rohoni,
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
kwa sababu wa Moabu ni wenye nguvu. Tukijenga free, tukifanya hivi free, tukifanya hivi free, tukienda kuangalia mgonjwa free, kila hebu tuachane na Moabu kwanza, tutembee tu spiritual, yani tuwe wa kiroho,
Amina.
Amen.
sawa?
Amen.
Okay. And seal it when add to our faith.
Amen. Na kutia muhuri tulipoongeza kwa imani yetu.
Yani add faith. Yaani ukishatiwa muhuri ndio hizi sifa zinapanda. Ukishatiwa nini? Utiwa imani, muhuri unaanza add imani, add, anaongeza nguvu, unaongeza maarifa, unaongeza kiasi, add. Yaani ukishatiwa muhuri ndio sifa hizi zinapanda. Lakini kama hujatiwa muhuri, wana imani kama Wakatoliki walionayo, wana imani kama Wamoabu walionayo.
Mm.
Lakini ukitiwa muhuri na Roho Mtakatifu una imani ya ngurumo saba. Leo nataka niwaonyeshe,
Amen.
leo nataka nionyeshe Branham alichonena. Leo nataka nifanye nini?
Tuonyeshe.
Rekodi. Nataja kifungu kimoja baada ya kingine, hata kama utakaa mpaka kesho, lakini bora kujibu maswali, maana tuna na wengine tunao brother Caleb, hata unapotoa testimony wanaogopa kutoa ushuhuda, wanakuwa chura, wanakuwa nini?
Naam. Yeah. Vyura.
Wengine wanatuma ujumbe, kuna watu fulani watao huku kanisani wamewaambia haupaswi kusimama tu mahali pamoja, simama. Wewe ukisimama naye wewe ni Moabu.
Amen.
Amen.
Bora nipate Timotheo mmoja kama Paulo alivyopata Timotheo huyu, akawa na kanisa kubwa kuliko kuwa na watu milioni.
Moja. Yes sir.
Kuku ambao wana mayai yasiyo na jogoo, kanisa ambalo lina washirika Kristo ambao hawatamii, wanaozea kiotani.
Amen.
Yes sir.
Na mimi siatamii mayai ambayo hayana jogoo.
Amen. Ah ah.
Nikiakuta kazi yangu ni hivi.
I take it.
Hata hapa ninafanya hivi.
Yes sir.
Hata hapa ninachofanya ni hivi.
Hallelujah.
Ndio maana yake.
Amen.
Amen.
When we add it to our faith,
Tunapoongeza kwa imani yetu haki na utauwa na imani na kadhalika.
righteousness and godness and faith and so forth, and kept adding to it till we got the seven things.
Ehe, na tunaendelea kuongeza katika hilo mpaka tunapata vitu saba.
That's how he makes the individual and cap him and seal him with the Holy Spirit.
Na cha saba kilikuwa upendo ambao ni Mungu. Hivyo ndivyo yeye anavyomtengeneza mtu binafsi, akamwekea kifuniko na kumtia muhuri kwa Roho Mtakatifu.
Sasa hapa tusipofukuza mayai yaliyooza ambayo yanatoa harufu, yanatoka na mayai yanatoka na joto la mama wa kanisa. Nisikilize, watu wanakaa kanisani, mhubiri hana upendo, washirika hawana upendo.
Amen.
Kama sio mayai yaliyooza ni nini?
Amen.
Yeah.
Alafu wanasema wana Yesu upendo.
Yep, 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 yep. Chapa, chapa kwa Amen.
Yesu si mnafiki.
Yes, sir.
Yesu, Roho Mtakatifu sio shimo la maji ya taka. Roho Mtakatifu ni utakatifu na haki na usafi,
Hallelujah.
Amen.
sio kubeba mayai yaliyooza, eti na huyu ni dada na eti na huyu ni ndugu, huku anaoza anatoa muozo, eti ameokoka, eti ni mlokole, eti ana ujumbe, eti
Huyo ameokoka.
Mayaiviza.
anaimba na special, alafu huku ameoza mayai visa na Satan.
Mayaiviza. Hallelujah. Mama teke.
Amen.
This is thundering.
Ina nguruma.
I am thundering.
Na nguruma. Amen.
Paragraph 374.
Amen. Hallelujah. Kifungu cha 374.
Brother Branham said, then if that be so,
Anasema basi ikiwa ndivyo ilivyo,
he's got seven church age,
yeye ana nyakati saba za kanisa
that he's had the seven my story has that's been sound away.
ambapo yeye amekuwa na siri saba za kanisa ambazo zimekwisha kupigiwa baragumu.
Kwa hiyo kila maana baragumu ni ujumbe. Hata vile ninavyosema hii ni baragumu.
Amen.
Sawa jamani? Na hizi 7 my story, 7 church age, 7 thunder, 7 seal, this trumpet.
Yes, sir. Siri saba, nyakati saba za kanisa, ngurumo saba na mihuri saba ni baragumu,
This is the trumpet.
ni baragumu.
Okay. Zimeshapigiwa nini? Baragumu zimeshapigiwa kelele kwa lugha nyingine.
Amen.
Okay. Oh, my story is being back. And they fought for
Nao walizipigania kuzirudisha,
to bring back. And now the headstone come.
na sasa jiwe la juu kabisa linakuja.
Yaani kitu anachokifanya kanisa ni kuzirudisha zile baragumu. Unakumbuka ujumbe fulani ulikuwa hivi. Wadada msijipodoe. Ujumbe fulani ulikuwa hivi. Biblia inasema samaki akitoka kwenye maji hawezi kurudi.
Amen.
Hawezi kafanya nini?
Akarudi.
Lakini nyoka, muuliza habari ya kujipodoa. Muuliza habari ya kuja kukaa kwenye fomu kama Yuda. Amen. Wakipiga makofi amen. Wakikaa hivi naye akaa hivi. Anakuwa kama mjusi wa kwenye nyumba, ule jusi wa kwenye jiwe. Unajua mjusi wa kwenye jiwe? Mjusi yule anaweka kichwa hivi. Anakucheki. Ukija hivi anakaa hivi. Akiona unafanya hivi analala na jiwe. Anatokea mahali pengine. Mungu hataki mijusi.
Amen.
Mungu hataki nini?
Juice.
Mungu anataka samaki. Samaki anawakilisha mwamini. Akitolewa kwenye maji amekufa, na ulimwengu umekufa, hawezi kurudi kwenye maji tena.
Amen. Upa. Tena.
Tazama ya kale yanapita, tazama anafanya mapya.
Amen.
Amen.
You see the promise?
Amen.
Sikusanyi mayai yaliyooza.
Amen.
Amen.
Bring back to bring back. Okay. And now the headstone comes.
Na sasa jiwe la juu kabisa linakuja.
Na hawajui hilo jiwe la juu linafanya nini, na hawajui linakujaje. Na kanisa, mtu fulani, mshirika mmoja akaniambia, hivi unavyohubiri kuna jiwe la kichwani linakuja kujaje kwanza? Sasa ukitaka kuelewa lile swali, wacha nilijibu hapa.
Amen.
Jiwe la juu linakujaje? Wangapi wana maswali juu ya hili kama huyu aliyeuliza swali? Asante dada. Thank you, God bless you. Napenda mtu mwaminifu namna.
Amen.
To cap off the church.
Kulifutia kifuniko kanisa au kulifunika kanisa.
Brother Branham said, as the thunder meant that,
Jiwe la juu kabisa linakuja kufunika kanisa kileleni. Je, zile ngurumo saba zinamaanisha jambo hilo?
Amen.
my brother,
Ndugu zanguni, mabwana,
sir, is that where we are?
je, hapo ndipo tulipo?
Yes, exactly.
Naam, sawa kabisa.
Amen.
Kwa hiyo ngurumo saba ndio zinakuja kufunika lile. Anauliza, mabwana, hapo ndipo tulipo?
Yes sir.
Amen.
Ukisikia jibu hapana, ni kwa sababu wana fundisho la Moabi.
Kwamba jiwe la kichwani ni Yesu. Nabii ndiye anayetaja jina la mume. Eliezeri ndiye aliyetaja jina la Isaka. Na Eliezeri wa nabii wa karne 20 ndiye anayetaja jiwe la kichwani ni ngurumo saba.
Amen.
Hebu nirudie hapo. Does the thunder mean that?
Je, ngurumo saba zinamaanisha hilo?
My brethren, sir, is that where we are at?
Ndugu zanguni, mabwana, je, ndipo hapo tulipo?
Ngurumo saba ndio linamaanisha.
Amina.
Na usisema amina. Mimi wacha nisema amina. Mimi nataka kufunikwa na ngurumo saba.
Amen.
Amen.
Wewe unaogopa askofu wako? Watu watakaotaja wasiruke, hatutawazika. Sijali kuzikwa. Kwanza bahati mbaya sizikwi.
Amina.
Is not dead. Hakuna kifo changu. Shetani hana kaburi langu. Shetani hana sanda yangu. Shetani hana pa kunipeleka. I go to Rapture Express.
Hakuna kwenye nyakuo.
Is not dead.
Sifi.
I go to grave. I not go to grave.
Sitaenda kaburini.
Hebu nisome kifungu kingine hapa.
Amen.
Siendi. Kwa nini? Nina aliyekwenda badala yangu. Kifungu cha 390. Tusikilize Branham anachonena kwenye huu ujumbe wa je, mabwana, hii ndio ishara ya mwisho. Naomba uandike kabisa. Ile mchungaji wako akikuuliza, maana tuna wachungaji Kalebe. Tuna wachungaji tofauti na mchungaji. Mimi siogopi pepo. Unajua bahati mbaya mimi nilizaliwa kiume. Na sikuzaliwa kiume tu katika mazingira haya. Tuna wachungaji, tuna mchungaji alafu tuna wachungaji. Kwa kuwa si hatumfahamu fahamu, ngoja tukaulize kwa wachungaji. Na basi ni neno la saa.
Mchungaji wetu
Amen.
Mchungaji wetu ni neno la nini? Na Biblia inasema kama anawahubiria wa Pentekoste wa Lutheri hawawezi kuona ubatizo wa jina la Bwana Yesu Kristo. Anawaambia kwa nini msikae chini muombe na kufunga, halafu musome hapo tena kwa maombi kama hujaona ubatizo wa jina la Bwana Yesu. Na mimi nawaambia nyie mlio na wachungaji bandia, tena nitakuita wewe na huyo mchungaji Moabu, kwa sababu huna nini? Msimamo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini usisome mwenyewe ahadi kwa maombi uone hicho inachonena? Kwani uliambia mchungaji ndiye anayekuonyesha? Au uliambia hiyo ahadi itafunuliwa kwao, kwa watoto wao na kwa watu wote watakao kuja, watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wafanye nini? Wamjie. Kwani nasema ni kwa mchungaji kama nao sio Moabu? Kama nao sio Moabu? Inasema ni kwa ajili yako na kwa watoto wako na kwa wote watakaoitwa na Bwana wetu. Ametaja mchungaji wako hapo. Wewe ni Moabu. Na ndio maana unapenda kufuata nani? Wa Moabu.
Amen.
Yusi kate kali Elia iache hivi. Paragraph 1, 3 and 90.
Kifungu cha 390.
Is this the mystery? Is this the mystery
Je, hiyo ndio ile siri?
of the thunder? What will bring back the Harrison?
Je, ndivyo ilivyo? Je, hiyo ndio ile siri ya ngurumo saba ambayo itarudisha lile jiwe kuu la kuwekwa juu?
This is the Branham.
Huyu ni Branham.
Ile siri ya ngurumo saba ndio italileta hili jiwe liji.
Amen.
Aliyechora amechora sahihi, anayehubiri amehubiri sahihi, lakini kuileta hilo jiwe la kichwani kwako liungane, itabidi siri ya ngurumo saba.
Amen. Yep.
Amen.
Come on. Amen.
Haitahitaji kardinali, haitahitaji bishop, haitahitaji sijui mama kanisa, haitahitaji ndoto. Na Biblia inasema kurejesha hilo jiwe itahitaji siri ya ngurumo saba,
Amen.
Amen.
ili jiwe la juu lingane na hizi sifa saba.
Amen.
You get it? You understand it?
Amen.
Say amen.
Amen.
Unavyolipokea ndio inavyokuwa kwako. Unakuwa kama Mariamu.
Mariamu, utapokea mimba ya Roho Mtakatifu bila kumjua mume. Iwe kwangu Bwana kama utakavyo.
Amen.
Hajawahi sikia tena mwanamke kubeba mimba bila roho nini?
Ya mwanaume.
Mmoja mwanamke mwambie nataka mtoto, anashtuka hata chakula hatakula tena. Lakini Mariamu alipoambiwa, niache bwana niseme ni au mapepo ni abakize.
Come on, come on.
Mariamu alipoambiwa uwezo wa aliye juu umekujia juu yako, Roho wa Bwana atakutia uvuli, kitakachozaliwa kwako kitaitwa kitakatifu, mtoto wa aliye juu.
Eh bwana.
Akasema iwe kwangu kama utakavyo, maana yake iwe kwangu, amina.
Amen.
Na anayekubali ngurumo saba ndio zitaleta siri ya kuleta lile jiwe la kichwani, anasema amen.
Amen.
This is the thundering.
Ya ngurumo.
Amen.
You get it?
Naipata?
Jamani, hayo tofauti na ulivyosikia mafundisho.
Mm.
Hayo tofauti sasa.
Amen.
Mzee Johnson, tulikuwa tunaongea na watu fulani Dar es Salaam kwenye mkutano. Wakasema shida ya hao wanataja hao hao, lakini hawezi kuleta neno. Lakini akasema walioko kwenye hii revival, yeye anataja andiko na nukuu na ujumbe. Hakuna anayeweza akaja akapinga. Na mimi hapa nataja nabii anachokinena.
Amen.
Sikiliza kwambie. Nabii anasema bora sisi wanasemaga cheza kama nilivyo.
Sema kama alivyo.
Play tape.
Amen. Cheza hiyo kanda.
Play tape. Na mimi hapa na play tape.
Cheza kanda.
Amen.
Nasema alivyo.
Sema.
Amen.
Sisema habari za ndugu Neville.
Wala Coleman.
Wala sitaji habari za Coleman. Wala sitaji habari za mtu yoyote. Na play Branham anavyo Narudia tena.
Sema.
Jamani, hizi akapewa za nani?
Branham.
Nauliza jamani za nani?
Branham.
Okay. Kama anafanya makosa na huyo naye anafanya makosa.
Eti bana.
Kwa nini nakutajia usome ujumbe? Je, hii ndio ishara ya mwisho Bwana? Kifungu niko kwenye kifungu cha 390.
Amen.
Kama niseme Kichaga, au niseme Kichaga kabisa. Bahati mbaya kwenye mtandao atacheka mno, kwa hiyo nitacheka hilo.
Amen.
Ngoja nirudie hapa. That will bring back the headstone
Ambaye atarudisha lile jiwe kuu la kuwekwa kichwani.
You know, the pyramid never was carpet.
Unajua? Unajua ile piramidi haikutiwa kama kifuniko.
Kwa hiyo hao watu mpaka sasa hivi wanaokataa ngurumo saba, hiyo piramidi kwao haijatiwa nini? Ni mafiniksi tu kama ya women huko kwa watu wanatembea, mimi na Yesu, lakini Capstone ukitazama pale ile piramidi imeenda imeishia pale, hakuna nini?
Kifuniko. Kifuniko. Amen.
Yaani wanasema tukimpata huyu tunamlipua kwa risasi. Sifi. Yaani nakwambia sifi na sitakufa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
The headstone is yet come.
Lile jiwe la kuwekwa juu halijaja bado.
It is being rejected.
Limekataliwa.
Called it be.
Ndivyo ilivyo ndugu.
Brother and sister.
Ndugu dada.
Kwa nini limekataliwa? Limekataliwa kwa sababu hilo jiwe linaitwa ngurumo saba. Ngoja, ngoja. Waiting brother. Searching. The seven thunder blinding. Search, search hapa. Search. Search. Tumsikize Branham. Search hapa hivi. No, play. No, no. No, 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 no. No. Search. Yes.
And I heard a voice from heaven saying unto me, Seal up those things which the seven thunders uttered, and write them not. And the angel which I saw stand upon the sea and upon the earth lifted up his hand to heaven, and sware by him that liveth for ever and ever, who created heaven and the things that therein are, and the earth and the things that therein are, and the sea and the things which are therein, that there should be time no longer.
Wait, wait. Say Brother Branham, say. Hey, can we no.
Angel, when he shall begin to sound, the mystery of God should be finished, as he hath declared to his servants the prophets.
Watakuwa tayari wakati atakapokuwa tayari.
Brother Branham. This is Branham.
To his servants the prophets.
Time shall be no more.
Hakutakuwa na wakati tena.
This is Branham. This is Branham.
Amen. Huyu ni Branham.
What happens?
Okay.
Na kinatendeka nini?
Happens.
Nini kilitukia?
Could that be so now? Happens. Could that be so now, brethren?
Je, hivyo ndivyo ilivyo ndugu?
Kama nilivyosoma pale.
Hey, if it is, then the pyramid is capped.
Kama ndivyo, basi piramidi imetiwa kifuniko na ngurumo saba.
You remember the pyramid message?
Nakumbuka ile ujumbe wa piramidi?
It's the capstone. What did it do? The Holy Spirit capped off the individual and sealed it when we added to our faith, righteousness and godliness and faith and so forth.
Ile ngurumo.
We kept adding to it till we got seven things.
Amen.
Stop. Tayari. Kile kile kilichorudia, anasema piramidi imefunikwa kwa ngurumo saba.
Saba.
Ni kweli sio kweli? Waliosikia waseme amen.
Amen.
So to go.
Songa mbele.
Kwa hiyo umehakikisha kwamba huyu ni nani? Ni Branham. Tulikuwa tunaongea na ndugu Timothy. Tulikuwa tunaongea habari ya muhuri wa saba umehubiriwa wapi? Muhuri wa saba uko kati ya between and kati ya pengo.
Amen.
Na tulivyokuwa tunazungumza nikasema mimi nahubiri ndipo muhuri wa saba ulianza. Na muhuri wa saba ulianza kwenye pengo, na asingeanza kuanza muhuri. Muhuri ni kama vitu vilivyojipanga. Nasema sasa kwenye kusanyiko letu hapa vimejipanga namna hii. Namba moja haianzi chini. Branham alipokuja muhuri wa saba aliufungua, ulianza saba, ndio akaanza kuhubiri muhuri wa saba ambao ndio ulikuwa muhuri wa kwanza.
Amen.
Sasa kuna kifungu cha 172 wakasema kile kifungu cha 172 kama nilivyokuwa nimekinukuu ndugu Joseph nani ndugu nani naye akawa amekinukuu namna, wakasema kile ni ndugu fulani amekiingiza, ndugu Livale au ndugu nani aliingiza pale, sio ndugu Branham. Lakini ukiplay kwenye Agapawa kile kifungu cha 172 anayenena ni William Marion Branham.
Branham. Amen.
Anayenena ni William Marion Branham.
Marion Branham.
Kwa hiyo hata sauti ya nabii hao haifanyi nini? Hii ni hatari, ni kondoo wasiojua mchungaji wao.
Amen.
Sawa jamani?
Amen.
Kwa hiyo hatuokoti. Tunasema nabii alichosema.
Sema.
Tuna play kama Branham alivyosema.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo tunapaswa tuseme kama nabii alivyosema ni hiki sasa.
Amina.
Usikaje msoni. Kwa kwenye ulimwengu wa uinjilisti ukiwa unasema kati ya kitu nabii alichosema, sema nilivyosema ni hizi ngurumo saba kuziplay alivyosema. Huu ndio ukweli wenyewe huu.
Amen.
Hakuna maji, hakuna fasiri, hakuna sijui mkalimani chochote. Sawa?
Amen.
Okay.
Vema.
Of the thunder that will bring back the headstone.
Na zile ngurumo ambazo italeta jile jiwe la kifuniko.
Kwa hiyo hili jiwe litaletwa na ngurumo saba. Na ambaye haamini ngurumo saba hizi ngurumo, haamini ngurumo saba, hii piramidi yake itabaki kama haya maphoenix ya Tigo, Voda, minara hiyo ya simu yatabaki hivyo hivyo. Ili jiwe la juu, ngurumo saba ndio litaleta lile jiwe.
Amen.
This is the Branham.
Huyu ndiye Branham.
This is the Branham.
Huyu ni Branham.
Nabii akasema, Biblia akasema watu wangu wapotea kwa kutokuyajua nini? Maandiko. Unakutana mchungaji asiyejua nini? Maandiko. Unakutana mchungaji asiyejua nini? Ahadi.
Ahadi.
Anakupoteza.
Amina.
Anafanya nini?
Anakupoteza.
You know, the pyramid never was capped.
Unajua? Piramidi kamwe haikuwa imetiwa kifuniko.
The headstone is yet to come.
Jiwe la kifuniko lilikuwa halijaja bado.
It is being rejected, called the brother and sister.
Lilikuwa limekataliwa. Je, hivyo ndivyo ilivyo ndugu dada?
Ilikuwa imekataliwa. Ni nini kilichokataliwa? Niwafungue ufahamu ili roho zenu zieleweke. Wamekataa ngurumo saba, na ngurumo saba ndio zitaleta lile nini?
Saba.
Jiwe. Ngurumo saba ndio zitaleta lile nini? Jiwe. Na hilo jiwe ni ngurumo saba. Na tunamsikia nabii anasema the capstone, the seven thunder.
Jiwe la kifuniko ni ngurumo saba.
Ukisikia mtu anasema amini, huyu ndio muamini.
Amen.
Ukisikia watu waseme amina, hao sio nini? Kwa sababu wamekula Wamekula nyama za Moabu. Wamekula mafundisho ya nini?
Amen.
Binti za Wamoabu ni mapande. Na watu waliokula vyakula vya Moabu ni manini? Mapande. Kusema amini inabidi awekewe maji kwanza, maana yake inaweza akapandisha blood pressure.
Tulia damu.
Mchungaji mchokozi bwana.
Amen.
Mchungaji ni nani?
Hallelujah.
Mchokozi bwana. Nasema siatamii mayai yasiyojulikana na Bwana, yasiyojulikana na jogoo ambalo tuna dume moja, na hilo dume linaitwa ngurumo saba.
Yesu Kristo. Hallelujah.
Hilo dume linaitwa ngurumo
Saba.
Amen.
Kwa hiyo kama hajatamia hilo yai likilikuwa, kwani Biblia isemi wana wa ufalme watawakamata na kuwatupa huko nje?
Amen.
Basi nasikia wanaswali maswali, wataambiwa unafukuza washirika. Je, Biblia iseme haitakuja, wana wa ufalme watakuja? Wanasema mimi na haki ya kukaa hapa. Mimi ni mchungaji, mimi nataka haki ya kukaa hapa nani? Sasa hapo umekataa ngurumo saba. Unafanya nini? Get out. Ufanani kuwa mshirika.
Amen.
Ufanani kuitwa muamini. Wewe ni Moabu.
Amen.
Tuangalie katika First Seal
Muhuri wa kwanza.
kifungu cha 258. Yaani nataja kabisa ili kusudi wakiwa na maswali, jina la Bwana libarikiwe. Wakiwa na maswali wakutane na jumbe zinafanya nini?
Zawajibu.
Zinajibu. No more we could understand these things until the time comes for it to be understood. Oh my.
Wala sisi nasi hatungeweza kuyafahamu mambo haya mpaka wakati utimio wa mambo hayo kufahamika.
Seven thunder of revelation.
Lo, jamani, zile ngurumo saba za ufunuo.
Kwa hiyo hata na mimi nilikuwa sijui. Nikakaa chini ya fundisho siku moja la mhubiri Moabu. Anasema ngurumo saba ni mshindo tu. Ngurumo saba ni nini?
Mshindo tu.
Mshindo tu. Bum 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 bum. Alafu anasema tu bum bum. Ukisoma pale ni bum bum, ananukuu. Kwani kuna nukuu ile zikasikika nini?
Boom, boom.
Hapa anasikia bum anapotea. Lakini mwingine anasikia bum anaelewa fasiri ya bum.
Yes sir.
Yeah. Amen.
Amen.
Niwape siri? Niwape siri mtaitunza.
Amen.
Yesu alisema, Bwana wetu Yesu ambaye ni ngurumo saba, alisema siku za mwisho watoto wa Mungu hataambiwa mjue nani Mungu, bali Mungu atakuwa katika vipaji vya mioyo yao akiwafundisha. Sio askofu anakufundisha, sio baba anakufundisha, sio mama fulani anakufundisha, Roho Mtakatifu anakufundisha. Na ukishampata huyu, umepata mwalimu. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Napenda kufundishwa na mwalimu wa kweli, sio mwenye PhD, sio mwalimu alienda sijui teaching college, sijui alienda chuo gani.
Amen. Amen.
Haleluya! Napenda Roho Mtakatifu mwalimu. Okay. May he show the bride how to prepare for the great translation. Oh, thank you Lord.
Na amwonyeshe bibi harusi jinsi ya kujitayarisha kwa ajili ya hiyo imani kuu ya kuhamishwa.
Brother, imani kuu ya kufanya nini?
Ya kuhamishwa
By faith I'm going to rapture.
kwa imani na kwenda unyakuzi.
Kwa hiyo ngurumo saba zinatuonyesha imani, zinatuandaa.
Amen.
Zinatuandaa. Kwa hiyo hivi zinavyoongea zinatuprepare, zinatuandaa, zinatupa imani.
Tuandaa
I believe the seventh thunder to give faith to rapture.
naamini ngurumo saba zinatupatia imani ya kunyakuliwa.
Inatuandaa, inatuandaa. Here we come, welcome to seven thunder revival.
Karibu kwenye uamsho ngurumo saba.
Hivyo hivyo kama utani, hivyo hivyo kama nini utani, hivyo hivyo kama nini mzaa, ni kama Enoko, kama utani, akitembea na ngurumo saba, anakanyaga chini imani, anashangaa anapanda juu nguvu, anashangaa anapanda kiasi, anashangaa anapanda maarifa, anapanda sababu.
Bwana.
Anamuuliza Mungu, anamuuliza utarudi tena chini?
Ewa.
Yuko utarudi tena chini. Mungu alafu akamdhihaki. Akamwambia vipi familia? Akamwambia nimefika hapa. Nirudi. Wewe utajua na familia. Na yule mpenzi na ndio utajua naye.
Oh my.
Haleluya. Na yule mpenzi nimefika Laodikia, nimepanda wakati wa Roho Mtakatifu, na pesa na dhahabu na sijui my daddy, sijui my sweetie, sijui na takataka gani, utajua naye. I am going to rapture.
Hapana kuoni. Yes sir.
I like that.
Napenda hivyo.
I feel good. Thank you Lord.
Najisikia vizuri. Asante Bwana.
Yani najisikia yani my. Yani kati ya kitu basi wanachosemaga cheza kanda. Wale wanasemaga Branham wameondolewa mimbarani. Hai waje hapa wanaambia jinsi tumemuondoa basi hapa.
Yes sir.
Maana kitu shetani anachokitumia wanasemaga mzee Gerard, ukienda kwa hao watu wamemuondoa Mungu wapi? Wamemuondoa nabii mimbarani. Waje hapa tu play kanda. Hii ndio kanda ya kucheza. Alafu kama hii Branham ameondolewa mimbarani basi. Ameondolewa jamani hapa. Eh? Hata ndege wenyewe wanasema amina. Hata mawe yanasema haleluya. Hata miti inapiga makofi. Kondoo dume wanaruka. Nyasi zinashangilia. Oh hale, oh I feel good. Huo ni muhuri wa kwanza. Huo ni muhuri wa nini?
First seal.
First seal.
Muhuri wa kwanza.
Maandiko yangu ni mafupi mafupi. Lakini shetani leo anapiga kelele maana amekula shoka moja kichwa hajafa vizuri.
Hallelujah.
Anapigwaga shoka tatu. Kwa hiyo amepiga moja bado anazidi kufanya nini? Yuko pale chini anasema anatakiwa apate ya pili. Anyamaze kimya. Mtu anatuchukia bana. Mnatoaga wapi hao wahubiri? Hebu chagueni mhubiri mwingine huko kwenye ile kusanyiko.
Allah.
Tutawapa gari.
Amen.
Chagueni huyo mhubiri, huyo mtoeni. Kwanza usio mhubiri mtoeni. Hebu tuangalie muhuri wa pili. Kifungu cha 351. Yaani shetani amekula nyundo moja. Amekula shoka hii. Kifungu hiki cha pili ni maombi ya Branham. Wewe wacha furugu.
Amen.
Kifungu cha pili, the second seal.
Muhuri wa pili.
Paragraph 351.
Kifungu cha 351.
Brother Branham saying, we pray.
Amen. Ibrahim anasema
Yuko kwenye maombi. We want to receive rapturing grace.
tunataka kupokea neema ya kunyakuliwa.
We want to back up.
Tunataka kuweza wakati
When that my stories thunder, thunder, thunder out yonder,
hiyo ngurumo ya siri itakaponguruma huko ng'ambo
and the church is taking up,
na kanisa linatwaliwa juu,
we want to be ready to receive it, Lord grant it.
tunataka kuwa tayari kuipokea hiyo. Bwana tujalie.
Unasikia nabii anachonena? Unasikia nabii anachonena? Anaomba hiyo siri ya ngurumo tujalie wakati tunapokwenda juu. Si ndivyo anavyosema ndugu? Wakati tunapokwenda juu.
Tunapotolewa juu,
And the church is taking up.
kanisa linatwaliwa juu,
We want to be ready to receive it, grant Lord.
tunataka kuwa tayari kuipokea. Bwana tujalie.
Tunataka kuipokea hiyo imani, hiyo siri ya ngurumo saba wakati tunapotaka kwenda juu.
Amina.
Si wanasema tucheze navyocheza?
Amina.
Si ndivyo wanavyosema?
Amen.
Ndiso.
Na sisi tunacheza. Tunasema kama anavyosema.
Yes, sir.
Tunasema kama anavyo.
Amen.
Anavyosema
Sio ndugu Neville habari ya asubuhi.
Uh-uh.
Sawa jamani?
Yeah.
Yaani huyu mhubiri mkimtoa. Kwanza sio mhubiri. Cha kwanza sio nani?
mhubiri
Sio na mimi sio mhubiri wake. Na mimi sio mhubiri?
wake.
Nenda pole pole. Nataka kuelibua mapepo. Yaani sicheki naye kwa kweli ndugu yangu. Nisamehe. Kwenda kwangu pole pole Hii hapa. Muhuri wa kwanza ndio hapo tuliposoma, huu ni muhuri wa pili. Nimeipata ile ya tatu. Muhuri wa tatu kifungu cha 182.
Tatu. Amen.
Lakini huku ni 183, kule imeandika wrong kidogo, kwa hiyo usione shida.
Amen.
Jibu ni lile.
Lile lile.
Kukosea namba sio kwamba ujumbe haufiki. Paragraph 183. Brother Branham say, the bride hasn't had a revival yet.
Anasema
See.
Bibi harusi hajawa na uamsho bado. Mnaona?
Read it again sentence. They speak Swahili.
Bibi harusi hajawa na uamsho bado. Mnaona?
This is the message, Brother Branham.
Amen.
Kwamba bibi harusi hajawa na nini?
Uamsho bado.
Alafu mapepo ya Moabu yanasema miti mnatambatamba na uamsho. Hawawezi wakapata uamsho kwa sababu uamsho ni ngurumo saba. Kwani unavyosema uamsho ni ngurumo saba, ni nabii amesema. Sikiliza basi.
Yes sir. Amen.
Yaani swali linajibika kirahisi.
Simple.
Yaani simple kabisa, yaani anatoa swali alafu anatoa na majibu ya kuibia hapo pembeni.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Naona mwalimu anayefundisha anatoa jibu la swali. Moja jumlisha moja, anakuambia nimeandika hapo chagua. Moja jumlisha moja ni 10. Moja jumlisha moja B ni 2. Moja jumlisha moja ni 7. Sasa majibu rahisi unaangalia moja jumlisha moja ni 10 kweli? Moja jumlisha moja ni 10 ni 7 kweli? Moja jumlisha moja ni 2, unatiki pale B. Unapata. Na hapa tunapata jibu B. Bibi harusi hajawa na wa.
Amen.
The bride hasn't had revival yet. See.
Bibi harusi hajawa na uamsho bado. No?
There be no revival there.
Hakuja kuwapa na uamsho humo.
No manifestation of God to start the bride yet. See.
Hakuja kuwako na madhihirisho ya Mungu kumwamsha bibi harusi bado.
We are looking for it now.
Tunatarajia huo sasa.
It will take this the 7 hour thunder back there.
Itahitaji hizo ngurumo saba zisizojulikana kule nyuma.
Back there to wake here up again.
Kule nyuma
See.
kumwamsha yeye tena. Unaona?
Kwa hiyo aliyeamshwa na ngurumo saba ambazo zisizojulikana kwao, kwangu ambazo zimejulikana, zimeniamsha, na ziponiamsha ndio ibada zetu hazina zile ibada za liturujia.
Yes sir.
Ndio maana ibada zetu hazina ujumbe wakati wa Martin Luther. Ndio maana ibada zetu hazina ujumbe ule wakati wa Wesley. Come and see the revival.
Oh hallelujah. Come and see revival.
Come and see the revival. Hallelujah.
Yeah.
Revival is in you.
Oh hallelujah. Come and see
Come and see the revival. Hallelujah.
yeah.
Revival is in money.
Hallelujah. Come and
Come and see the revival. Hallelujah. Come, come, come. Come and see the revival.
hallelujah.
Come and see the revival. Hallelujah.
Hallelujah.
Hatuji na begi la uamsho. Hatuna kikapu cha uamsho. Come and see the revival.
Oh,
Come and see the revival.
hey,
Hallelujah. Revival is in you.
oh, hey, hallelujah.
Come and see the revival. Hallelujah. Revival is in me.
Hey, hallelujah.
Come and see the revival. Hallelujah.
Zikaniamsha, na ziliponiamsha zikaweka uamsho ndani yangu.
Amen.
Bwana akaweka wimbo mpya kinywani mwangu.
Amen.
Niue pepo nimwache, niue pepo nimwache.
Come on.
Hivi unajua Ayubu, wakati Mungu anamuuliza, close, stop. Wakati Mungu anamuuliza ulikuwa wapi ulipoweka misingi ya dunia? Nitafute kwenye Biblia.
Amen.
Ayubu akamwambia, akaanza kusema na akasikia Mungu akamleta, akasikia kelele, akasikia sifa, akasikia wana wa Mungu wakipiga shangwe.
Amen.
Ya.
Amen.
Akasikia wana wa Mungu wakipiga nini?
Amen.
Akasema nilikuwepo. Na hapa wana wa Mungu wanapiga nini?
Amen.
Shangwe. Lakini ukienda kwenye Laodikia ni ibada za mazishi, hakunaga shangwe. Ayubu aliona wana wa Mungu wakipiga nini?
Shangwe.
Mzee, umelipata? Play. Taja.
Hallelujah. Praise God. Ayubu 38.
Amen.
Mstari wa 4.
Sikiliza vizuri. Mstari wa ngapi?
Amen.
1.
Ngoja nianze mstari wa kwanza.
Ndio.
Sema, ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyo atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa?
Ndio.
Basi jifunge viuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno nawe niambie.
Amen.
Mstari wa 4. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Sawa.
Sema haya, sema kama ukiwa na ufahamu.
Yeah.
Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua?
Ndio.
Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake?
Amen.
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni?
Amen.
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
Na wana wa Mungu.
Oh my. Yes sir.
Kwa hiyo wana wa Mungu wanapiga nini?
Kelele kwa furaha.
Kelele. Kelele za nini? Za furaha.
Furaha.
Wanafunzi wakiwa wanakwenda Bethfage, wakachukua mitende, wakaanza kuimba Hosana, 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 ni mbarikiwa ajaye kwa Bwana.
Yes sir. Hosana. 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 Yes sir.
Na leo bibi harusi aisee, Hosana, Hosana.
Hosana.
Amen.
Oh my.
Ukikusanyika kwenye ibada ya Moabu utajua tu hainaga shangwe.
Yes sir.
Akijaribu kupiga shangwe, shemasi anamwambia unasumbua. Take outside.
Toka nje.
Huko hakunaga amina huko.
Asante sana.
Huko hakunaga kiriri huko.
Hallelujah.
Hizo zinaitwa ibada za nini?
Mazishi.
Mazishi.
Zinaitwa ibada za nini? Ambazo ngurumo saba hazijaamsha watu.
Yeah.
Lakini mimi ngurumo saba imenifanyia nini?
Sir. Imeniamsha.
Imeniamsha.
Amen.
Bila kujali papa, kardinali
Wow.
Askofu.
wala nani, na hizo sadaka zao na hizo kuku zao wanaitiaga watu, sizitaki. Sizifanye nini? Mimi sizitaki. Sielewi kama kuna nyingine kweli. But the finish. Ngoja nielekee west.
Nielekea magharibi sasa.
I feel so much better.
I'm feeling so much better talking about this good the only way. Feeling so much better talking about that. My brother, let's go on. Let's go on talking about this good the only way. Let's go on, let's go on talking about the Lord. When najisikia raha ukuzungumza njia ya zamani, mimi najisikia raha mimi kuzungumza ya Bwana. Ndugu, twende tuendelee, tuendelee kuzungumza njia ya zamani. Ese tuendelee, tuendelee kuzungumza ya Bwana. Oh, shetani apendezwe kuzungumza njia ya zamani.
Amen.
I have the Brother Branham.
Mungu abariki. Nampenda ndugu Branham.
I love Brother Branham.
Nampenda ndugu Branham.
I love so much.
Nampenda sana.
I love him.
Nampenda yeye.
Amen.
Ndio.
Kwani ameitoa siri. Nina hakika leo kama ningelikuwa mshirika, yule alikuwa ananiambia ngurumo the seven thunder watch New York City. Nikikutana naye nitamwambia aliyesema ngurumo saba ni William,
Branham. Sio Coleman.
sio Coleman. Branham, Coleman alikuwa ni anakisi mwangi. Anasema Branham anavyosema, alijipima kiatu chake, akajipima mwili vazi, akajipima kutoka Branham alivyonena mwaka 64 katika ule ujumbe wa shtaka 74, akaanza ujumbe wa ngurumo saba. Ndio tunaanza hapa.
Amen.
Church, do you understand what's going on here?
Kanisa, mnaelewa kile kinachoendelea hapa?
Do you understand that the angel?
Je, mnaelewa kwamba wale malaika
Amen. It is the message, star, the eye of God.
Ni ujumbe, ni macho ya Mungu?
Now, wow, you may tell me that it is thunder from God throne.
Wow. Unataka kuniambia kwamba hizi ngurumo saba zimenguruma kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu,
Throne a voice and each seven age lived it.
na kila wakati wa kanisa uliishi hiyo,
Yeah, because there was adding to the pyramid.
kwa sababu
39.
okay.
Voice and each
Na kila moja
7, 8 lived it.
ya kila ya hizo nyakati saba iliishi,
Yeah, because they was adding to the pyramid.
kwa kuwa walikuwa wakiongeza kwenye piramidi zao.
Then our age all the seven voices is added to us in the neck in our heads.
Na sasa hizi ngurumo saba zinaongeza katika ule muhimu wa mioyo yetu.
Yeah. Then we the seven voices in is in there.
Ndiposa zile kama zile sauti saba ziko ndani mle,
There is kept it off, and the pyramid lives again like it did the first age.
ndipo yeye anatia muhuri tena na piramidi inaishi kama ilivyofanya katika wakati wa kwanza wa kanisa.
Yes.
Naam.
Kwa hiyo walikuwa wanauliza kwamba hizi ngurumo saba zimetoka kwenye kiti cha enzi.
Amen.
Na tukisoma kwenye lile onyo la, tukisoma kwenye ishara ya mwisho ndio, tukisoma kwenye muhuri wa kwanza hizi ngurumo saba ilitoka kwenye kiti cha enzi, na Yohana nabii anasema akaruka juu pale. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kutoka kwenye kiti cha enzi. Na Coleman anasema hapa kwamba hizi ngurumo saba, jina la barikiwe, zinajenga tena muhimili wetu ndani ya mioyo yetu, ambapo ni Mungu tena akiwa anafanya nini? Akiishi. Sema amen. Ni Mungu akifanya nini? In the Alpha age rather, and we are the Omega.
Amen. Katika ile na maanisha ile kanisa la kwanza, nasi ni wale wa kanisa la Omega.
Yaani lile la kwanza Alpha, sisi ndio Omega.
Omega.
Yaani sisi ndio wale wa kufanya nini? Wa kumaliza. The first and the last day.
Amen.
The first alpha age, the Omega and the last Omega.
Wakati wa kwanza Alpha na wakati wa mwisho Omega. Wa mwisho. Amen.
But in the between day was fighting to bring back the perfect man.
Pale hapo katikati walikuwa wakijaribu kumrudisha yule mtu aliye mkamilifu.
And each the message part of the foundation.
Na kila mjumbe alijenga juu ya huo msingi.
Kila mjumbe alijenga juu ya nini? Paulo added the foundation.
Ndio msingi, amen.
Ireneo added the foundation.
Walijenga kwenye msingi.
Martin added the foundation.
Martin akaongeza kwenye msingi.
Columba added the foundation.
Kolumba akajenga kwenye msingi.
Luther added the foundation.
Luther naye akaweka juu
Wesley added the foundation.
Na Wesley akajenga kwenye msingi.
Brother Branham added the foundation.
Naye ndugu Branham akaweka msingi.
The cap is in the cap.
Kifuniko.
They opened the door.
So they opened the door.
Kulikuwa kuna mlango ulio wazi. Kuna mlango ulio wazi hapa.
Baada ya kuacha hapa ikabidi pabaki mlango ulio nini?
Ulio wazi.
Open the door, the seven rainbow, seven color,
Kwa ajili ya hizi pinde saba za mvua rangi saba.
ambalo hili ndilo vazi la nani? La bibi.
Harusi.
Okay. The message is, sir, what is the time?
Kutoka ujumbe na Bwana huu ni wakati.
Do you know what this preach to you were on the 20 and you didn't even know it?
Je, mnajua haya ndio niliyohubiria tarehe 22 na mkuyaelewa?
I said right to you.
Niliwaambieni
I do it all over again.
na nitafanya tena hivyo.
Page 46.
Ukurasa wa 46.
What if you are talking about these thunders?
Vipi ninapozungumzia hizi ngurumo saba?
What if it is something to let us now how to enter into the rapture faith?
Vipi kama ni kitu cha kutuonyesha jinsi gani ya kuingia kwenye imani ya unyakuo?
Yale yale tulikuwa tunazungumza kule. Yale yale tulikuwa tunazungumza nini? Kwamba hizi ngurumo saba ndizo zinatuonyesha imani ya kwenda kule.
Amen.
Hakuna kuongeza kwa kitu cha hakuna mhubiri aliyeweza kunyoosha ujumbe wa William Marrion Branham kama ndugu Coleman.
Sure. Amen.
Nataka niwaambie hakuna. Tunao wengi sana. Tunaona wengine wana roho za kina nani? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huyo alinyosha ukweli na akasema inavyosema. Then ndio maana hapa tunanukuu anavyosema, na anasema hivi katika ujumbe wa mabwana, huu ni wakati gani?
Amen.
I said now this is the seventh thunder.
Nikasema hizi ndizo ngurumo saba.
We'll get after a wheel.
Tazipata baada ya kitambo sasa.
What we I don't know.
Sijui,
Huyu ni Branham ananena kwenye ujumbe cha kifungu cha 47 katika ujumbe wa
je, sivyo sijui sasa.
I must know this church here is kind of number in here.
Hili kanisa hapa ni kama sasa linakuwa bubu.
I guess you are retired. You must be.
Nafikiri labda mmechoka.
I know you are tired. Page paragraph 47.
Najua labda mmechoka, kifungu cha 47.
Time shall be no more.
Hakutakuwa kuna wakati tena.
He announced that time is over.
Yeye alitangaza kwamba wakati umekwisha.
What happened?
Kilitendeka nini?
Huyu Coleman amenukuu Branham anachokinena akakitaja kwenye ujumbe mwingine, Bwana, huu ni wakati gani?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ukichukua hiyo kurudi kwenye ujumbe unakuta hivi anavyosema ndivyo kinavyosema.
Amen. Amen. Amen.
Nimejaribu kufanya jambo hilo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimejaribu kufanya jambo lipi?
Hilo.
Tuangalie katika ujumbe mwingine ananukuu hapa. Call it brother, theory thinks.
Je, ndivyo ndugu?
If it is then the pyramid is capped by them seven thunder.
Wazieni sana. Ikiwa ndivyo basi piramidi imefunikwa kwa ngurumo saba.
You believe the pyramid, the seven thunder?
Naamini kwamba piramidi ni ngurumo saba.
You believe church?
Naamini hivyo.
Eh?
Yes sir.
Brother and sister, I believe you.
Ndugu dada, ninaamini.
You are believing the seven thunder, the capstone.
Ninaamini kwamba ngurumo saba ni jiwe la kifuniko.
Say amen.
Sema amen.
Brother Branham say, do you remember that the pyramid is the message?
Unasema, je, mnakumbuka ujumbe wa piramidi?
The stature of perfect man.
Ule ujumbe wa kimo cha mtu mkamilifu.
Now is this the capstone.
Sasa ni jiwe la kifuniko.
What did it do?
Linafanya nini?
The Holy Spirit carpet of the individual and seed it when they add to our faith, righteousness, godliness, faith, and so forth.
Roho Mtakatifu akimtia muhuri mtu binafsi. Naye anatutia muhuri tunapoongeza kwa imani yetu haki na utauwa na imani na kadhalika.
We kept adding to it until got the seven things.
Tumeendelea kuongeza hadi tumepata mambo saba.
And 71, which was love, which is God.
Na ile ya saba ambayo ilikuwa ni upendo, ambaye ni Mungu.
That is how I make his individual.
Hivyo ndio hivyo jinsi anavyomuunda, anavyomjenga mtu binafsi na kumfunika na kumtia muhuri kwa Roho Mtakatifu.
He's kept him and seal him with the Holy Spirit. Then that it be so.
Ndipo kama ndivyo ilivyo basi,
He's got seven church age
yeye anazo nyakati saba za kanisa
that he has led seven my story that he's been sundered away.
ambazo zimekuwa na siri saba ambazo zimekwisha kutoa sauti zao.
And they fought for to bring it back.
Nao walikuwa wakipigania hilo kuyarejesha.
And now the headstone come to cap of the church.
Na sasa jiwe la kichwani la kuja kutia kifuniko kanisa.
Does the thunder many that my brother?
Je, ngurumo zinamaanisha hilo ndugu zangu?
Tuliyasoma haya kwenye ule ujumbe.
Amen.
Kuna mahali wamepishana. Kwa hiyo tunakuta ni kitu kile kile.
Kwamba kama tunaamini kama neno linavyonena kwamba hizi ngurumo saba zinakuja kwa ajili ya kututia imani. Jina la Bwana libarikiwe, kujiandaa, kutuandaa sisi kwa ajili ya kwenda kwenye unyakuo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na linamtia mtu binafsi muhuri.
Amina.
Sitiwi na wewe. Waefeso 4:30 anasema msimuhuzunishe Roho wa Mungu ambaye kwaye mmetiwa muhuri hata siku ya ukombozi wenu. Siku ya ukombozi nini? Kujua wakati wako, majira yako. Baada ya hizo ngurumo saba zinapofunuliwa, unajua mwanzo, unajua ukombozi wako ndio huu sasa, na unatiwa muhuri hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo unapotiwa muhuri, kilichotiwa muhuri, nabii anasema msizuru nabii zangu, usinene chochote kuhusu nabii wangu, usinene chochote kuhusu mpako mafuta wangu, usijaribu kumnyoshia kidole.
Amen.
Nabii anasema katika ujumbe wa kufanya na mamlaka, unapomwachisha kazi unajiachisha kazi.
Amen.
Ukisema huyu hafai, wewe ndio hufai. Ukimtukana unajitukana, ukimlani unajilani, ukimbariki unabarikiwa.
Amen. Amen. Yes, sir.
Oh, ni afadhali niwe mmoja hao walio dogo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia akasema msizuru nabii zangu, msizuru wapakwa mafuta wangu. Haleluya. Zaburi ya 27, usizuru mapakwa mafuta wangu, hao wadogo wanaoniabudu mimi, hao wanaoliitia jina langu, hao wanaoamini ngurumo saba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msizuru nabii zangu. My God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Atakayembariki
Amebarikiwa.